Wafugaji, hapa kuna wafanyabiashara, hapa kuna wakulima, hapa pwani wote tunaongea juu yao, Waswahili pamoja na Waarabu wote ambao wanaishi na Wahindi wote makabila wa Kenya na Wabara ambayo wanaishi hapa pwani. Nataka pwani iwe kama kitu kimoja ndani ya Kenya. Kitu cha kufanya kwanza ni kuunganisha Kenya kikabila, maanake Jubilee imetenganisha Wakenya kikabila, ubaguzi kubwa. Vijana wakifanya interview, kabila yako nitaamua kama utapata kazi, jina yako sio. Sisi kama wananasa tunaunganisha Kenya yote kama kitu kimoja. Pili, gharama ya maisha tutaangalia kila mahali tumeleta. Wakenya wanasema unga iko wapi? Unga, unga, unga. Wengine wanalilia mambo ya sukari, bei ya sukari iko juu sana. Wengine wanalia juu ya mambo ya maziwa, maziwa bei yake imepanda sana, ama sivyo? Sasa sisi kama wananasa tunashughulikia mambo ya gharama ya maisha, na vile vile tutaangalia mambo ya ukabila, na tunaangalia vile vile mambo ya ufisadi. Ufisadi imepanda Kenya. Mnajua ya kwamba tangu Jubilee waingie kwa utawala wameiba shilingi 350,000, 350 billion shillings has been lost and cannot be accounted for. We will stop corruption. Nitaenda Tanzania kwa rafiki yangu, nitachukua ile kifagio ya ufisadi na kufagia hii takataka yote na kupeleka baharini. Tutalinda serikali, tutaongoza serikali ambayo haina ufisadi. Watu watafanya kazi sawasawa, vile vituo vya kupigana na ufisadi watapewa nafasi ya kufanya kazi yao. Vijana mpo? Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari kupiga kura nasi? Siku hiyo vijana, tunataka mnarauka alfajiri mapema kwenda kwa vituo ya kupiga kura, na mnapiga na mnapiga pale ndani, mkipiga piga tik, piga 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 piga. Ikifika saa 4 hiyo rekodi itatolewa nje, wataangalia nani amepiga, fulani amepiga, fulani amepiga, fulani bado, fulani bado, fulani bado. Wale ambao bado hawajapiga kura, vijana watatuma nyumbani, waende wawalete wapige kura. Sawa sawa, sawa sawa. Mkishapiga vijana, mnaenda kando kidogo, mnaenda nyumbani, lakini jioni ataenda. Hiyo sawa sawa, hiyo sawa sawa, sawa sawa vijana, sawa sawa, sawa sawa. Ikifika saa 11 jioni, vijana nyote mtarudi kwenye kituo.
So that they don't.